Yaani bwana, hawa mafundi hawa mimi sijui wameninani vipi hapa. Kulikuwa kuna vipande vingi humu vya nondo lakini sivioni. Hawa wakina mai sivioni kabisa vile vipande. Sasa naye huyu hivi hapa muda mrefu nilikuwa nimekaa hapa na msubiri. Kuna bwana mmoja nimempigia simu kwamba aje anichukue dereva taxi. Nashangaa mpaka saizi hata simuoni.
Sasa Skabida, unacheje vipande humo wewe?
Ah, sasa si ndio hawa kina nani nikawa nimewaambia kwamba hivi vipande vya nondo vikibaki vyenyewe mmemalizia kupiga humu kwenye nani humu kwenye hizi lenta hizi mtanitunzia hapa, atakuja wa bodaboda kubeba. Sasa na leo ndio nakuja kuangalia hata venyewe sivioni. Na nikimpigia simu anasema wao waliviacha.
Sawa, na ni muda mrefu sana naona umesimama kumalizia. Ulianza mpela mpela kweli, yani hivi tu yani nikajua ni kesho tunamalizia. Sasa nini tatizo?
Wewe nakwambia acha mambo ya ujenzi hai. Labda unafikiri pana maandazi hapa. Zimekwenda hapa. Yaani kama ndio ingekuwa kusomesha watoto hizi shule wanasema za bodyguard, za body hizi. Saa hizi usicheke.
Sawa, najua.
Hapa sawa. Kwenye lenta tu hapo akiachana na hizi tafari zilizokuwepo hapa chini, huko juu huko zimeenda karibu kama sikosei milioni 28 hivi nadhani. Hapo hapo kwenye hizo tofali tatu hizo za juu. Lakini sasa hapa katikati nilisikia wanasema eti kuna watu eti wanapatwa na mazali. Mazali eti mizimu inawatokea, wanaomba vitu inawapa, sijui wanakosea kinini.
Usiombe kutokewa na mzimu Skabida.
Ah, niogope mzimu mimi?
Au unataka. Kwa nini sasa?
Mimi? Basi sio mimi. Niogope mimi mzimu?
Sawa.
Ile wanaosema eti kuna bwana mmoja huyu naye hapa nani huyu? Nani? Kawanji. Kawanji nani huyu? Nasikia alitokewa na mzimu. Alikuwa kila anachoomba anapewa, lakini sijui alikosea vitu gani sijui.
Kwa hiyo hata wewe unataka utokewe na mzimu, upewe kila kitu unachotaka, ukiomba hiki upewe, ukiomba hiki upewe. Wewe.
Ah, we. Kama unaomba na bora nichukue kwa mzimu lakini sio kwenye benki hizi. Kwa sababu hizi benki hizi ukishachukua kesho na kesho kutwa wanarudi na mapeke ya maparachichi ndio wanaandika sasa. Nyumba ya bwana Skabida inauzwa nukuta. Tena sio nukuta kanukuta. Nukuta iko hivi baba. Kwa hiyo sasa mimi naona usicheke Dennis.
Sawa.
Ndio naona bora sasa utokeo na mzimu. Kama unaomba bwana naomba ni nani nimalizie bati hizo hapo. Sijui naomba sijui kinini mbao zimeferi rangi jimsam poda hizo hapo. Safi. Kuliko kwenda kuchukua hela za mkopo.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri kwa hicho ambacho nakiomba kwamba utokewe na mzimu na kila kitu upewe.
Lakini kwani hao huyo mzimu wanaotokewa ina maana huwa anatisha sana.
Yaani usiombe kupata zali la mzimu. Yule sio kama mtu kama unavyofikiria wewe. Ule ni upepo tu pa huu hapa.
Mimi nafikiri unavyokuja unakuwa tu kama mtu kama Manfred hivi.
We.
Unamuona huyu ni Manfred.
Ah. Hapana.
Ah, lakini hamna wewe.
Kawaida, kwa sababu unaomba utokewe. Utatokewa.
Ah, we mimi akinitokea siwezi kugwaya. Eti wengine eti anatokewa kabisa eti na mpenzi jini. Alafu tena anaomba kila anachotaka milioni anapewa.
Kwa hiyo unahitaji utokewe hata na jini la kike.
Sasa si hilo ndio hilo lingine limemtokea huyu bwana hapa. Nani huyu nani? Paulo. Naye sijui alifanya kinini si akamshirikisha mke. Sijui walifanya kidude gani sijui likawa limegarambuka na duka nasikia lilishuka prrrr, mpaka leo hii.
Huyu alikiuka. Kwa nini? Unaambiwa kwa mke wako siku mbili, kwa jini unalala wiki nzima.
Eh? Yaani
Mke wako unampa haki yake siku mbili, jini wiki nzima baharini.
sawa. Hiyo mbona fair play hiyo. Yaani na maana hapo sasa kwanza kule baharini mimi mwenyewe na enjoy kwa sababu kitendo cha mimi kwenda baharini na maana nda enjoy kule, nda refresh. Na muda wa kurudi sinambebea mama watoto gebuka. Lazima nibebe magebuka.
Lakini madhara yake pia.
Ah, we ana madhara gani mzimu na we?
Eh?
Ndio kukomaa kiume sasa huko.
Sio kikike.
Ah, we. Hapo lazima ukomae.
Baba, jini lenyewe.
Sasa wewe unataka likutokee jina? Mimi naomba nitokee jini. Wewe unauliza mara mbili mbili.
Ah, mimi nisizungumze mengi ila mimi nakutakia kila la heri, umalize nyumba yako na uweze kuhamia kwa wakati ambao unaotaka wewe.
Ah, hii nitahamia tu. Hii.
Kwanza ila hawa walioiba nondo hawa ndio wanaanza kunichanganya kichwa. Mimi hizo nondo ndio nilipangilia vile vipisi ndio niweke sasa mwenye madirisha huko.
Sawa. Naomba sana zali hilo.
Sasa unaenda mbona unanikimbia?
Mimi naomba sana Mungu akubariki, umalizie nyumba yako vizuri.
Mimi ndamaliza tu. Kama wale wataweza kunipa ule mkopo sawa, ila wakikataa basi kama ndakuja nipate zali sawa.
Ngoja mimi nikukimbie.
Kwaona basi poa, utasalimu shemeji na watoto.
Haya, hamna shida. Karibu pia.
Mimi saizi hapo nafikiri niende huko. Ni huyu George huyu namwambia aje nichukue na taxi na yeye mpaka saizi. Sijui kwa sababu hela ya jana sikumlipa.
Haya, bye.
Haya basi poa. Sasa naye huyu fundi mimi ndio hapa alivyo. Mimi nimwambia mlango aweke hapa kwenye public area, mlango anaenda kuweka nyuma kule. Sasa mimi kule sizunguki, naona uvivu, bora nipitie hapa dirishani. Ndio anaanza kusema ho, wenye nyumba wanavunja ustaarabu, wanapitia madirishani. Alafu hawa mafundi hawa. Sasa kweli ujengaji gani huu, ujengaji gani huu jamani, huu ujengaji gani? Sasa safari hii mimi hata dili la lipi mimi naweza niwanyime. Kweli kweli. Ona kama humu hizi nyumba zenyewe tunachelewa kuhamia, ndio wameshaanza kuweka wameanza kuweka vitu vya heshima humu sasa. Sio wanalala wachokola au kina nani? Mfano hii nyumba mimi itanishinda kweli mimi kupiga lipu hii? Sinapiga lipu hata mimi mwenyewe hapa jamani. Kupiga rati mtanishinda mimi huko. Kupiga rati huko. Fanya jamani. Mwanangu za namna hii. Rati. Ndio nilikuwa nasema kina Dennis sasa. Dennis! Dennis wewe! Pale pale kwenye mzimu pale ndio tungejua ningemalizana naye.
Usiombe kutokewa na mzimu, Skabida.
Ah, wewe. Niogope mzimu mimi? Mimi? Basi sio mimi. Niogope mimi mzimu?
Sawa.
Ile wanaosema eti kuna bwana mmoja huyu naye hapa, nani huyu? Nani? Kawanji. Kawanji nani huyu? Nasikia alitokewa na mzimu. Alikuwa kila anachoomba anapewa, lakini sijui alikosea vitu gani. Si wewe ndio wanayesema kwamba huwa unasaidia? Amewahi kuniambia na huyu bwana nani huyu Dennis kwamba wewe huwa unasaidia. Wapo unasaidia. Sasa leo ndio nataka nione miujiza yako. Kama kweli wewe una uwezo, tuone ni kwa kukutest tu, nipe ndizi. Ina maana hii naweza nikaitafuna hata muda huu. Hebu tionje, wakati peleke kumbe kikusu cha kusugulia viatu. Anga linatoa kweli. Haya, tembu lete na parachichi tembu.
Tena linatoa maparachichi ya kisasa kabisa haya. Ay, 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 ay. Yaani Dennis ndio anakataa vitu kama hivi. Ina maana naweza nikaomba zaidi na hii. Tuone, nipe smartphone tuone, nipe smartphone. Anga kweli. Tena tekno kabisa. Hapa ndio pa kuomba vitu muhimu hapa. Hivi naweza nikapata na nani na buti, mimi viatu vyangu hivi vimeisha. Sasa kanipa kweli buti. Ay, enyi ndonga. Sasa hili ndio lenyewe hili. Hili ndio lile alivaa Jeblas anavyoenda kumkamata Seba Melelani. Hili ndio lenyewe hili sasa. Lakini Dennis, hivi haya si ndio mambo mazuri. Tena saizi yangu kabisa. Sasa hapa nimeshatokelezea. Unaweza unipe t-shirt? Tena black hii. Ha. Hii shati sio ndio yenyewe, utafikiri ndio alikuwa amevaa na Dennis hii. Ah, au Dennis na yeye ndio yuko kwenye hiki chama na yeye ile alipewa. Ananizunguka Dennis. Dennis ananizunguka, kumbe na yeye alipewa kwenye chama hii. Yawezekana ya chama hii. Kwa hiyo kaka mzimu, nikitaka kukupata zaidi tuishi wote, tutakukuta wapi? Hivi sijui utachukua hivi ni viache.
Vitu vyangu umechukua, nataka lita 5 za damu.
Eh?
Lita 5 za damu.
Lita 5 ya damu? Sasa sio mbaya,